Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Sasa hivi ushauri wetu ni kwamba kama hamjataka kwenda kumhoji huyo dereva, sasa hivi Lissu kapona na anaweza kuongea. Ameanza kuongea toka wiki ya pili baada ya kulazwa, anaweza kuongea. Mwende sasa, ushauri wetu polisi, nendeni Nairobi mkamhoji huyu ambaye sasa hivi atakuwa ni shahidi namba moja juu ya tukio ambalo lilimsibu. Na bila shaka huyu shahidi, huyu mheshimiwa atakuwa na ushahidi muhimu. Kwanza, kwa mfano, ni nani ndio waliomshambulia? Ni nani ndio waliomshambulia? Kwa sababu bila shaka yes, alipigwa risasi, alikuwa upande wa gari ambako wale waliomshambulia walikuwa wamesimama. Bila shaka atakuwa amewaona wale watu, na kama ataweza kuwatambua atasema. Bila shaka anaweza kueleza polisi yeye anadhani hao watu wamemshambulia kwa sababu gani. Kama anazo sababu kwa nini ameshambuliwa, yeye ndio anaweza kutoa hizo taarifa vizuri.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.